Naitwa Apostle Johannes John. Karibu. Leo ninataka nikuelekeze kitu. Leo nataka nikuulize hivi kwamba asubuhi na usiku wako huwa una muhimu gani kwenye maisha yako? Watu wengi waliofanikiwa wanajua namna ya kutawala asubuhi yao na namna ya kutawala usiku wao. Lakini watu ambao mpaka leo hawajafanikiwa hawajui namna ya kutawala hayo majira mawili. Mtu aliyefanikiwa na aliyetajiri na ambaye anazidi kutajirika ni yule akiamka asubuhi tu, baada ya kumwomba Mungu, anafanya kitu hichi kimoja. Anatafuta kitu au anasoma kitu au anasikiliza kitu kinachompa hamasa ya siku, hamasa ya kuanza kwa nguvu, hamasa ya kuanza siku yake kwa furaha na kwa hamasa ya kuelekea kule anakohitaji. Lakini watu ambao hawajafanikiwa, asubuhi yao ikoje? Asubuhi yao ni kufuatilia matukio yaliyotokea, ni kufuatilia umbea mitandaoni, kwenye magazeti na kufuatilia vitu ambavyo haviwajengi. Let's say unaangalia taarifa kwamba ajali yatokea, ndege yaua watu 20, ni asubuhi. Au tukio lingine, watu wawili waungua na moto sehemu fulani. Hilo ni la pili. La tatu, labda mwanaume fulani afumaniwa. Sasa mazingira ya hivyo, ina maana ukitoka pale umebeba hamasa gani kwenye maisha? Kwa hiyo inafikia hatua unakata tamaa ya kila kitu. Unasema hivi, kama hawa wamekufa na mimi je, ninakoelekea naenda kupanda gari, je na mimi nikifa njiani? Je na mimi nikifumaniwa au nikipata changamoto? Kwa hiyo inafikia hatua ule ubora, uzuri na furaha kwenye maisha inaondoka kwa taarifa unayoingiza kwenye maisha yako. Leo nataka jitengeneze ni mtu ambaye haukubali kushushiwa hamasa yako ya siku. Chagua vitu kila siku asubuhi vya kusikiliza, vya kutafakari, vya kudili navyo ili uje upate matokeo makubwa sana hapa duniani. Lakini pia inapofika usiku kabla ya kulala, hakikisha unasikiliza kitu ambacho kinakujenga kuliko kitu kinachokukatisha tamaa. Asilimia kubwa ya maisha yako isiwe ni kwa ajili ya kupata matukio, ila iwe ni kwa ajili ya kuongeza ujuzi, kwa sababu matokeo ya mafanikio sio juu ya taarifa ngapi unapata, ila ni juu ya ujuzi, asilimia ngapi unaingiza. Kumbuka kuna watu wa aina tatu duniani. Wa kwanza tunaita ni watu wenye uelewa wa chini, kuna wakati na wa juu, au small minded people, mid minded people na high minded people. Watu wenye ujuzi na ufahamu wa chini, wao huwa wanazungumzia watu. Watu wenye akili ya wastani huwa wanazungumzia matukio, tukio fulani limetokea, ajali imetokea. Lakini wa kwanza, mtu fulani amembaka mtu fulani, au mtu fulani kafanya hivi, kagombana na huyu. Lakini watu watatu ni watu wenye ujuzi na akili ya hali ya juu. Wao siku zote huwa wanawaza kuhusu issue, events. Sasa hivi ni ulimwengu wa nini? Biashara gani na trend? Kitu gani kifanyike sasa hivi? Uchumi wa sasa hivi unaelekea wapi? Nifanye nini ili na mimi nipige hatua hivi? Kwa ni issue za mafanikio, issue za kustawi, issue za kuwa nyota na watu watakaoacha historia hapa duniani. Nataka nikuulize hivi kwamba wewe siku zako unazitawalaje, hususan ile asubuhi unapoamka na usiku unapoenda kulala. Leo ukiweza kuzingatia vitu sahihi vya kuangalia, kusikiliza na kutazama, utazidi kuwa mwenye hamasa na mafanikio. Lakini kila siku ukiwa unasikiliza vitu visivyokubebesha hamasa na kukutia moyo, kila wakati utakuwa ni mtu wa kuchoka, kukata tamaa na kushindwa kufanikiwa sana hapa duniani. Acha kusikiliza sauti ya ugonjwa ulionao. Acha kusikiliza sauti ya mateso ulionayo. Acha kusikiliza sauti ya maumivu uliopitia zamani. Acha kusikiliza sauti ya watu ambao wanakwambia huwezi ukafanikiwa. Anza leo kujenga sauti ya kusema mimi nitafanikiwa, mimi nitastawi, mimi nitakuwa nyota, nitabarikiwa, nitafika mbali na kupata mambo makubwa sana hapa duniani. Na mwisho wa mwisho lazima Nijenge historia ya kudumu hapa duniani. Naitwa Apostle Johannes John, nawapenda sana, lakini Mungu wa mbinguni ni hatari sana, anawapenda kuliko kitu chochote hapa duniani. I love you. Be a shining star. Thank you for watching.